Wewe ndiye Mungu unastahili pia kuabudiwa. Ndio maana tunakuwa hapa jioni ya leo, tumekuja ili kwamba tukuabudu wewe. Biblia inasema Baba anawatafuta waabudu halisi, ndio wale watakaomwabudu katika roho na kweli. Tumekuja hapa Bwana, sababu kubwa ni kwamba tukubaliwe na wewe. Utukubali Jehova Mungu wetu. Inawezekana tumekosea sehemu fulani au mahali fulani, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema, si mwingi wa hasira. Tuna haja ya rehema zako, tuchote kwenye kisima cha damu, damu ya Golgotha, damu ya neema. Tutakase Bwana, safisha, osha sisi ambao tunakuwa hapa, wale ambao wangaliko njiani bado hawajafika watakaswe na wewe, ili ibada ya leo ikubaliwe, iwe kiti ambayo itakuwa agreeable mbele ya macho yako, iwe kiti ambayo iko sacre, ambayo itakubaliwa Bwana, kwa sababu unasema maombi ya wenye dhambi ni kama makelele masikioni pako, lakini ya watakatifu ni manukato. Oh Bwana, tunataka kwamba ibada hii iwe manukato mbele yako, ili Roho Mtakatifu mwenyewe atawale. Roho Mtakatifu aongoze ibada hii. Yule ambaye yuko kwenye usukani wa kuongoza ibada aongozwe na wewe, atawaliwe na wewe. Tuongoze tangu mwanzo mpaka mwisho, kila mipango yote ya tuone uwepo wako na nguvu zako, tuyaone matendo yako makubwa, tuzione nguvu zako Bwana, tuone upendo wako kwa ajili ya mkutano wa leo. Wapiga vyombo na mnenaji wa neno na sadaka na vipindi vyote tawaliwe na wewe. Tunachapa makofi kwa uwepo wako Bwana, kwa jina la Yesu. Tukuchapia vigelegele vikubwa Baba, kwa sababu wewe unastahili utukufu na heshima, kwa jina la Yesu, amen.
Kana tunataimba nyimbo ya wokovu. Tusimame tuimbe nyimbo ya wokovu. Basi waimbaji wetu watupatie nyimbo ya wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba nyimbo ya wokovu kwa kitabu ya Kiswahili, Nimero 115. Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika walioimba, wachunga wakasikia, tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa.
Neno la Mungu ni kubwa. Merci sana waimbaji wetu kutupatia nyimbo ya bien sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri sana wa kukaribishana. Tunafika muda mzuri wa kukaribishana. Acha mbele ya kukaribisha wageni wetu, tunakaribisha kwanza familia ya Papa Pastor wakaribie na Mungu awabariki. Tunaenda kukaribisha wababa wote wakaribie na Mungu awabariki. Tunakaribisha wamama wote mkaribie na Mungu awabariki. Aseme hii ngali mwezi wa wamama. Wamama mkaribie na Mungu awabariki. Vijana wote wanaume na wanawake mkaribie na Mungu awabariki. Bila kusahau watoto wetu na nyinyi mkaribie na Mungu awabariki. Kama uko mgeni katikati yetu, tamsitu afanye tu hivi. Apatie tu mkono na kupepea tu hivi. Mgeni. Hakuna mgeni? Ah, merci sana. Mtu atamsifu simame tu kidogo. Simame tu kidogo tutakuuzi. Utafanya wewe nitafanya. Barabara ya 14. Na utatusaidia tu useme tu vile wenyewe nilisema. Jina lako na mahali unatokea na mwenyewe aliyekualika kwa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi kwa majina naitwa Frere Samuel, naingilia kwa kanisa la Epifani na tuko waimbaji. Leo nilialikwa na rafiki yangu na mimi naona rafiki yangu Daniel kule na dada Kael, nafurahi sana. Donc niko nyumbani hapa.
Amen. Frere Samuel.
Naishi Kamenge ku 9e Avenue hapa tu karibu yule station.
Amen. Na mimi Samuel. Wengine huko nyuma. Mbebe maiki kule.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Esther Manirambona. Ila mimi ni mama wa watoto watatu. Na kisha nimealikwa na mama Josiane. Siku nyingi sana amenialika niwatembelee. Na mimi ndi umwana w'Imana. Ndi umwe mu batoranwa baragwa b'Imana, hama nkaba nkora imirimo y'Imana, nkaba nkora ibikorwa by'Imana, nkaba nje mva kuri Cité de Fidèle iri mu Kinama kuri 6. Imana ibahe umugisha.
Amen. Mama Esther utabarikiwa pamoja na sisi na imani hivyo. Amen, amen. Tunafika muda mzuri, tunataka tusikie neno. Tunataka tusikie mahubiri. Tutasikia mzee dokta ataenda kuombea mhubiri wetu wa leo. Karibu mzee wangu.
Baba yangu, uketie katikati ya taifa lako na kuongea na taifa lako, huu ndio ule muda sasa Baba. Yule ambaye amemwandaa kwa siku ya leo mjumbe wako, yule ambaye mnyoshea fimbo ili kumpitia Bwana taifa lako lile na linywe tena yale yanayotoka mbinguni, ni muda huu Baba yangu. Acha mjaze tena, umwezeshe Bwana, maarifa ya kimungu umvuvie kutoka kwako, yaliyo kwako yanene kwa jioni ya leo. Tunapiga marufuku kazi na mpangilio ya ulimwengu wa giza mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha utawala wako ufanye kazi jioni ya leo. Mwana wako Bwana, mbegu unaenda kupandikiza, uinyunyizie Bwana ili ikatoe matunda, ili ulimwengu ukuone à travers mon Seigneur, na sio ya kwako hatuna nayo utaacha hapa. Roho zozote zile za mapokezi tunazipiga marufuku katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana tusikie na tuishi yale ambayo utakayo kwa maisha yetu. Ni katika jina la Mtakatifu Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Kama ulikuwa ungali distrait, ujiconcentre. Juu hii ndio inakuwa saa yenyewe wanatufundishaka. Neno la Mungu ndio tunachukuaka ingine uzoefu ambao tutatembea nayo. Ningewasihi sana mjikaze, mkuwe concentré juu msikie wenye Mungu alitaka kusema na mwe kwa magharibi ya leo. Basi mhubiri wetu wakati atakuwa kunasimama, tunamchapia tu makofi naye anakuwa anasogea hapa mbele. Karibu mhubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru.
Mungu kwa muda huu tena mbele zake
Turashima Imana kuri uyu mwanya duhagaze imbere yayo, kuba idushikanye muri uyu mwanya tukiri bazima.
kunatufikisha tena tungali wazima. Mimi na wewe tulikuwa na stahili, lakini neema ya Mungu imefanya tuonekane tena hivi.
Je nawe ntitwari tubereye, ariko ubuntu bw'Imana bwatumye tuboneka.
Amen, amen.
Amen.
Wengine tuliachana nao dimanche sai habako tena, wengine ni wagonjwa, lakini shie tunapata hii neema tena.
Abandi tware duherukana kuwa Mungu ntibakiri, abandi bararwaye, ariko natwe turonse ubu buntu.
Tuko na ile devoir ya kushukuru Mungu na kumwambia kwamba anastahili.
Dutegerezwa gushima Imana no kubwira yuko ibereye.
Basi kwa majina naitwa Daniel, kwa wale ambao wanijui kwa geni.
Nitwa Josiane ku batanzi,
Niko mtumishi mdogo ndani ya kanisa hili.
ni umukozi mutonya muri rushengero.
Tunashukuru baraza la kanisa kwa kutualika tena siku ya leo
Turashimiye komite y'ishengero kugira ngo iduhe ikaze uyu munsi,
ili kwamba tuonekane tena kuwapatia kile ambacho Mungu alitia ndani yetu.
kugira ngo dushobore kubaha icyo Imana yashize muri twebwe.
Amen, amen.
Amen.
Na bila kukawia tunafika muda mzuri wa kusikia neno.
Tudatevye turi muri wa mwanya mwiza wo kumva ijambo.
Na neno ambalo tutakalozungumzia siku ya leo
N'ijambo tuza kwiga uyu munsi,
inasema jinsi ya kuelewa maono ya Mungu katika maisha yetu.
ukuntu ko gutahura iyerekwa ry'Imana mu buzima bwawe.
Comment comprendre la vision de Dieu dans notre vie.
Ingene wotahura iyerekwa ry'Imana mu buzima bwacu.
Lakini sous-thème ambayo tutakayoizungumzia siku ya leo
Akandi gace gatonya twiga uyu munsi,
inasema yale ambayo Mungu anatarajia kwetu,
bijya Imana irindiye kudukorera twebwe,
au kile ambacho Mungu anatarajia kweli kutoka kwetu.
canke kirya Imana irindiriye kiva muri twebwe.
Unajua, wakati tuko wanadamu, wala wakati Mungu anaumba mtu, kuna mission kubwa ambayo anakuwa alimpatia ambayo atakayoifanya katika dunia, au kuna ile ambayo Mungu anataka kwake
Igihe turi abana b'abantu, igihe Imana iremye umuntu, hari igikorwa kanaka aba yamuhaye ategereza gukora mu isi. Hariyo kirya Imana ishaka kuri we kugira ngo agikore muri iyi si.
ili kwamba ifanye katika dunia. Hata kama kunaweza onekana masekusi
Naho haboneka imifunda
au vizuizi vingine ambayo inaweza tuma sitimize, lakini kuko tu ile ambayo Mungu alisemaka wewe hicho nilikuumbia utaifanya mdunia.
cyangwa inzitizi kugira ntabishikeko, hari ikirya Imana yakuremeye ku isi utegereza gukora.
Na ile ndio ambayo tutakayoizungumzia siku ya leo pamoja na nyinyi.
Ico nico tugiye kuyaga uyu munsi hamwe.
Na hapa tutasoma kitabu cha Warumi
Tugira dusome mu gitabo c'Abaroma,
sura yake ya 12 na mstari wa 2.
Abaroma 12 umurongo wa 2.
Yule ambaye yuko na Biblia ya Kiswahili atusomee tafadhali.
Ufise Bibiliya canywe n'ivy'iki gihe, yamara muhinduke rwose, mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba, nivyo vyiza bishimwa bitunganye rwose. Amen.
Amen.
Bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema, linalompendeza na kamilifu. Amen.
Amen.
Yesu nashimwe.
Hii passage inatuambia hivi kama tusiige mitindo ya dunia hii.
Iki gice kitubwira giti: ntidushushanye n'ivy'iki gihe.
Mu français inasema ne vous conformez pas au siècle présent.
Mu Gifaransa batubwira ntidushushanye n'ivy'iki gihe.
Nikienda kuangalia siècle présent ni nini, ndaona kwamba ni ile vitu yote ambayo tuko naishi vyenye vitezi penda vitutoshe malengo ya Mungu.
Iyo turavye ivy'iki gihe ni iki? Ni ibi byose turiko turabamo, bijya vyoshaka kudukura mu bugombe bw'Imana.
Amen. Siècle présent ni ile yote inazoonekana mazuri kwa macho yako,
Ibijya by'iki gihe n'ibijya biboneka byiza imbere y'amaso yawe,
lakini kwa Mungu inaonekana kama ni machukizo.
ariko imbere y'Imana bigacika igisesema.
Sasa Biblia iko natuambia hapa hivi kwamba tusiige ile mitindo ya dunia.
Nitwigane iby'iki gihe rero by'isi.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba tusiige ile mitindo ya dunia. Na hapa mtaenda mambo ini muhimu sana ambayo Mungu anachunga kwetu kabisa hakika.
Nitwigane iby'iki gihe. Tugiye kuraba ibintu bine, ibintu bine Imana irindiriye kuri twebwe.
Na ya kwanza hapa hivi Mungu anachunga kwetu kwamba tusiige mitindo ya dunia.
Imana irindiriye ko tutokwigana iyi si.
Mu français inasema Dieu attend de nous de ne pas nous conformer au siècle présent.
Imana irindiriye ko tutoshushanywa n'iby'iki gihe by'iyi si.
Amen, amen.
Amen.
Kutokuiga mitindo ya dunia hii ni kutokuendea zile njia zote zenye hata kama ni za mzuri, lakini wewe unasema kwamba mie sitafanya hivi, ndafanya vile venye Mungu anataka nifanye.
Kutiga iby'iki gihe by'iyi si ni ukutagendera muri za nzira zose nabi, ariko wowe ukavuga ntabyo nokora, nzokora ibyo Imana ishaka ko nkora.
Unasema hata kama vinaonekana vizuri, lakini mimi najua kwamba ile Mungu alisema ndio mimi napaswa timiza kwanza, na njoo yenyewe napaswa kufuatilia.
Naho byoboneka ari byiza, ndazi ibyo Imana yavuze ariko ntegereza gushika, na nivyo ntegereza gukurikiza.
Dunia iko na vitu yenyewe inaona sasa vile njoo ya maana sana.
Isi ifise ibintu ubona ko ari byiza.
Sasa vile hizi masiku
Nk'ubu ibi by'igiturire,
corruption, kiburi, Na mengine yote.
N'ibindi byose.
Kama hauendei vile vitu, mudunia bataona saa vile wewe hauko kuta.
Nimba utagendera muri ivyo, mu isi baca babona ko utari
Hata marafiki yako watasema kama wewe haujue vitu vya vitu, sababu ile ndio mavaleurs za dunia.
n'abagenzi bazokuvuga ko atacuzi, kuko ivyo nivyo vy'agaciro vy'isi.
Lakini Mungu kuko kitu yenye anachunga kwako kama vile Mkristo, na njo kitu yenye anapaswa kufanya kwanza, njo kitu tunapaswa kufanya kwanza.
Ariko Imana, hari ico Imana irindira kuba nk'umukristo, kandi nico utegereza gukora, na nico dutegerezwa gukora.
Hatupashi kuwa influence na dunia, lakini shie ndio tunapaswa influence dunia.
Ntidutegerezwa gukwegwa n'isi, ariko ni twebwe isi dutegereza kuyikwega.
Tukisoma Mathayo sura ya 5 na mstari wa 13 iko natuambia hivi kwamba shie tuko chumvi ya dunia.
Matayo 5:13 haratubwira twebwe turi umunyu w'isi.
Sasa mimi nikienda kuangalia kazi ya chumvi ni kuarrêter putrefaction.
Iyo ndavye igikorwa c'umunyu
Putrefaction ni kuharibika.
ni uguhagarika kononekara.
Chumvi inafanya kwanza kwamba vitu isiharibike mbio.
Umunyu utuma ibintu bitononekara vuba.
Bazamani wakati ma congélateur zilikuwa haziyakuwa, balikuwa nafanya banapiga kama ni nyama, banatia kwa chumvi juu isioze.
Abakera igihe amakonjerateri atari bwaze, barateka inyama bagaca bashirako umunyu ntubore.
Make kazi ya chumvi ina arrêter vitu visioze, ina arrêter vitu visiharibike.
Umunyu utuma ibintu bitabora, utuma ibintu bitononekara.
Sasa Biblia inatuambia kwamba shie tuko chumvi ya hii dunia.
Bibiliya ikatubwira ko turi umunyu w'isi,
Make kiufupi dunia shie hatuwezi fuata bibi kwamo, lakini shie ndio tunapaswa influencer dunia itufate shie.
bisigura ko twebwe dushobora gukurikira isi, ariko ni twebwe dutegereza gukwega isi kugira ngo dukurikire.
Ndio maana ndugu yangu uliye mahali hapa niko nakwambia hivi, kama uko unaona mwantourage yako mtu mwenyewe uko naye anajisikia huru kufanya dhambi na yuko na uko na wewe,
Nico gituma nshuti uri hano ndakubwira, nimba ubona aho ubaye umuntu yitegereje gukora icyaha, wowe ukita ko uri umukristo,
wewe unajiita uko Mkristo, lakini rafiki yako anajisikia huru kabisa kufanya dhambi na uhuru wote,
ariko mugenzi wawe akiyumva yuko afise umwidegemvyo mu gukora icyaha, ntuzi ibyo urimwo.
haujue vitu vya huru kwako. Unapaswa impacter hata generation yako, barafiki yako wako nabo wote, wewe ndio unapaswa bavuta.
Urashobora gukurikirana abagenzi bawe ufise bose, utegereza kubakwega.
Hakuna jisikia kifanya dhambi na iko pembeni yako, asikia anakosa amani.
Wiyumvisemo agakora icyaha ari kure, yumva abuze amahoro.
Lakini tuko naona contraire ya ile vitu hizi masiku, bali watu wiko nje ndio batufate, shi ndio tuko na bafate.
Ariko turiko turabona igihushanye c'ivyo, aho ko abantu bari hanze badukurikira nitwe twebwe tukigana isi, hako isi twigana.
Tunaiga shie mitindo ya dunia pale dunia ituige. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Yesu natubabarire cyane, Yesu atubabarire cyane.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Tunapaswa kuwa mfano wa chumvi,
Dutegereza kuba akarorero nk'umunyu, kononekara kureka ibintu ntibyononekare,
kuarrêter kwamba vitu isiharibike. Donc vitu vinapaswa kuwa hata kama ni vitu mbaya.
naho yaba ari ibintu bibi,
Mais juu shie tuko kanisa na tuko éveillé.
na kubera ko turi isi kandi dukangutse,
Kutupitia shile vitu haiwezi haribika tena.
biciye kuri twebwe ibintu ntibyononekare, biciye kuri twebwe ibintu bigororoke.
Kutupitia shile vitu inapaswa nyoroka tena. Bwana Yesu atuhurumie.
Yesu atubabarire.
Jambo la kwanza ile Mungu anachunga kwetu, anachunga kwamba tusiige mitindo ya dunia.
Icyo Imana irindira kuri twebwe, arindira ko tutokwigana isi.
Na ya pili hapa hivi, Mungu anachunga kwetu kubadilika kweli kweli au kuokoka kweli kweli, ndio transformation intérieure.
Icyo Imana irindira cya kabiri, guhinduka by'ukuri, gukizwa by'ukuri, guhinduka kw'indani.
Biblia inasema kama soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence. Amen.
Duhinduke biciye mu guhinduka k'ubwenge.
Najua Mungu hatafutake tu watu wenye banaendaka mkanisa kila dimanche.
Imana ntiraba abantu bagenda kuwa Mungu buri munsi,
Kwenda mkanisa ndio ni mzuri, lakini muroho yako eske ushaokoka kabisa?
kugenda mu ishengero buri munsi ni byiza, ariko umutima wawe mbega warahindutse by'ukuri?
Sababu utezi kuwa nasema ndio mimi nishaokoka na unajitapa, unatuambia ndio na tunaona kabisa kila asubuhi na kawaida ndio naendaka, lakini kama muwewe hamuyakuwa wokovu kamili, uko unapoteza wakati.
Urashobora kuvuga ko wahindutse kandi ukabyigamba, tukabibona by'ukuri, mu gatondo ukava ukagenda, ariko muri wowe hataba agakiza nyakuri, uriko uratakaza umwanya.
Amen.
Amen.
Donc pale ya kutafuta kwenda mkanisa kwanza au kufurahisha watu wa mkanisa,
Hako kugenda kunezereza abantu bo mu ishengero,
jiulize kwanza, eske mie niko en bon terme na Mungu?
wibaze: jewe ndameze neza n'Imana?
Eske mie nishaokoka kabisa bien bien?
Jewe narakijijwe by'ukuri?
Amen.
Amen.
Sababu njoo wokovu ile.
Uko ako niko gakiza.
Kama mtu anaokoka, anakutana na Mungu, kila kitu yake inabadilika.
Nimba umuntu akijijwe agahura n'umuntu, ikintu cyose kirahinduka,
Utu wa kale unatoka na vitu vyote wenyewe viko vinakuwa vya mpya.
akameremere ka kera karahava, ibintu byose bikaba bishasha.
Amen.
Amen.
Tukisoma Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, iko inatuambia kama quand une personne est en Christ,
Abakorinto ba kabiri igice cya 5 umurongo wa 17, umuntu ari muri Kristo aca ari icyaremwe gisha.
elle est une nouvelle créature. Ukikuwa huko mu Yesu
Niba waba muri Kristo
unakuwa mtu mpya.
uca uba icyaremwe gisha, ibya kera byose birahera.
Donc ile vya kale vinaisha. Make wewe peke ufanye auto-evaluation, angalie kama ulibatiziwaka, uliokokaka, unapokea Yesu, lakini ile comportement za zamani hazijatokaka, hauyaokoka.
Wewe wenyine niwisuzume urabe nimba warabatijwe ukakira Yesu, ariko ka kameremere ka kera nikarakuvako, ntabwo urakizwa.
Sababu Biblia inatuambia kama mtu akipokea Yesu, vitu vya kale vyote vinaisha.
Umuntu iyo yakiriye Kristo, ibya kera byose
Maana Maisha yako yote yanabadilika.
Ubuzima bwawe bwose bugahinduka, n'umutima wawe ugahinduka.
Hata na roho yako nayo inabadilika. Ukisoma Biblia yote uangalie kila mtu alipataka neema kukutana na Mungu.
Bibiliya yose umuntu wese yagize amahirwe yo guhura n'Imana ntiyabagumye nk'uko ari, yarahindutse.
Hakubakiaka vile gisi. Alipataka changement. Kuko tu kitu ilibadilika kwa maisha yake.
Hari ikintu cyahindutse mu buzima bwiwe.
Ukiangalia historia ya Yakobo, alikutana na Mungu, akabadilika, wakampatia jina mpya akaitwa Israeli.
Uravye inkuru za Yakobo, yahuye n'Imana arahinduka, baca bamuhereza izina rishasha cyitwa Isirayeli.
Na wewe ukikutana na Mungu kweli kweli, unapaswa badilika.
Nawe niwahura n'Imana by'ukuri utegereza guhinduka.
Amen.
Amen.
Sababu pale utakuwa ulipita mwetape kabisa yenyewe banakubrize.
Uba waciye mu rugero rw'aho baguvunagura.
Amen.
Amen.
Mungu anachunga kwetu wokovu kamili.
Imana irindiriye kuri twebwe agakiza gashitse, irindiriye kuri twebwe
Kubadilika kabisa ni kwamba tutafute mapenzi yake.
turondere ubugombe bwayo,
Sababu Biblia inasema kama afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu.
hama ngo turondere ubugombe bwayo.
Maki kila kitu unapaswa fanya maisha yako.
Ikintu cyose utegereza kugira mu buzima
Unapaswa jiuliza, eske mapenzi ya Mungu ndio niko natafuta kutimiza au ni vyangu kibinafsi?
uca ubanza ukibaza ati ni ubugombe bw'Imana ndiko ndarondera canke n'ivyanje?
Amen.
Amen.
Kila kitu unapaswa fanya, hakikisha kwamba mapenzi ya Mungu iko ndani.
Ikintu cyose uzokora wemeze yuko ubugombe bw'Imana burimo.
Tukisoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, tuko tunatuambia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa.
Matayo 6:33, rondera kwanza ubwami bw'Imana n'ibindi byose azoba ari inyongera.
Maana kile kitu yoko unaona sasa vile njoo maana sasa hii
Kirya ubona ko ari icy'agaciro ubu ukakireka, ukabanza ukarondera ubwami bw'Imana.
unakiacha kabisa, unatafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Lakini sasa ukijiangalia wewe, priority yako ni nini?
None wiravye ibyo ushira imbere ni ibihe?
Kitu unaona sasa vile njoo maana sana ni nini?
Ibintu ubona yuko ari iby'agaciro imbere ni ibihe?
Unakutana mtu anakosa kuingia mkanisa, niangalie kwanza jinsi ya kufanya mavitu yangu.
Ngo reka mbanze ngende ndabe ingene nkora ivyanje, sininjira mu ishengero.
Sitaingia mkanisa. Siku yenyewe hata Mungu yeye pekee na njoo Mungu alipumzika akasema hii siku mimi sitafanya kazi.
Umunsi n'Imana yonyene yavuze, Imana ikavuga ati ntacyo nkora, wowe ugaca ufata muri uwo mwanya wubikayo.
Mwenjo wewe unakamata ndio siku yako ya kazi. Ile kazi yako kwa Mungu ndio alikupatia.
Ikirya kazi ufise n'Imana yakaguhaye, ati jewe singenda mu ishengero, ngenda mbanza kunkora ivyanje.
Lakini unasema mimi sitaenda mkanisa, sitaenda abudu. Juu niende kwanza mkazi yangu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Yesu natubabarire, atubabarire cyane.
Bwana Yesu atuhurumie sana. Biblia inatuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni.
Bibiliya iratubwira ngo turondere kwanza ubwami bwa Imana.
Na ile ndio Mungu anachunga kwetu ile.
Ico ni cyo Imana irindiriye kuri twebwe.
Maana ile kitu uko nayo, hiyo uko unaona sasa ni ya maana.
Ibintu kirya ubona ko ari iby'agaciro,
Uone sasa vile iko. Kila Mkristo anapaswa aopte.
ico ni cyo umukristo ategereza kuraba.
Haiko juu uende fa kazi ya Mungu bakubembeleze.
Si ukuvuga yuko ugomba ibikorwa by'Imana kubera uje mu ishengero bakubembereze.
Haiko juu uende mkanisa bakubembeleze. Amen.
Amen.
Sasa wewe ukijiangalia nini unatafutaka kwanza?
Wewe wiravye ni igiki urondera mu ishengero?
Unatafutaka mbele ni nini?
Ivyo urondera ubwa mbere ni mbega ni bwa bugombe bw'Imana canke ni igiki?
Eske ni ile mapenzi ya Mungu au ni nini? Unataka mkanisa juu unataka tafuta nini?
Uza mu ishengero ngo urondere iki?
Eske unataka tafuta mapenzi ya Mungu au unakuyaka juu bakutabirie kitu utaenda fasi fulani?
Mbega uza kurondera ubugombe bw'Imana cyangwa uza mu ishengero kugira bakuvugishe ko ivyo uza gukora?
Juu ni vitu iko kumode sasa makanisa.
Ibi nivyo bigezweho mu mashengero menshi
Haiko makanisa machumba za maombi.
n'ivyumba vy'amasengesho.
Kwa kutana mtu alitembea kukanisa dimanche.
Umuntu akagenda mu ishengero kwa Mungu guhera ku wa mbere gushika ku gatandatu, iminsi yose yagiye mu vyumba vy'amasengesho agiye kurondera ibitangaza, arondera ibitangaza.
Ukiangalia kuanzia lundi mpaka samedi, kila siku aliingia mchumba wa maombi yake. Iko tafuta miujiza. Iko tafuta miujiza. Lakini mimi nakwambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbinguni.
Ariko biratubwira ngo turondere kwanza ubwami bw'Imana.
Maana yake ingine ni kwamba kwenda yetu mkanisa haipashi kwa juu tuende tafuta intérêt fulani.
Turi tugiye mu ishengero tugiye kurondera inyungu kanaka,
Lakini twende mkanisa juu tuende tafuta mapenzi ya Mungu.
tugende mu ishengero turondera ubugombe bw'Imana.
Akujibie, asikujibie, wewe unafuatana tu naye tu.
Akwishure ntakwishure, wowe ukurikira we gusa.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mungu anachunga kwetu tutafute mapenzi yake kwanza.
Imana irindiriye ko turondera ubugombe bw'Imana kuri we.
Na kama mtu anatafuta mapenzi ya Mungu, anaombaka.
Nimba umuntu arondera ubugombe bw'Imana, arasenga agasoma ijambo ry'Imana.
Anasomaka neno la Mungu. Njoo façon ya kucommuniquer na Mungu hivi.
Ubwo ni bwo buryo bwo kuyaga n'Imana.
Hautatuambia kama uko Mkristo, lakini hauombaki.
Ntuzovuga ko uri umukristo ntusenga.
Juu façon ya kwenda kwa ya kuongea na Mungu ni kuomba na kufunga.
Uburyo bwo kurondera Imana no gusenga no kwisonzesha.
Mais sasa wewe hauombaki, hausomake neno la Mungu, unajiita Mkristo.
Wewe ntusenga, ntusoma ijambo ry'Imana, ugaca wita ngo uri umukristo.
Unaona kwanza ile Mkristo kwanza maana yake nini?
Mbega ubukristo bisigura iki?
Mkristo ni nani mbili? Ni mo mbili iko bana bakidekupe.
Umukristo baciyemo kabiri, hariho mu na Kristo, umuntu ari muri Kristo.
Kuko mu na kuko Kristo. Make mtu mwaiko Mkristo. Sasa ukiwa uko mtu na hamuongeake naye, haujuanake na ule mtu.
Mbega urashobora kuba umuntu utazinanye n'uwo muntu?
Hawezi niambia niko rafiki yako na utongeake na wewe.
None wavuga ko uri umugenzi kandi tutayaga?
Amen.
Amen.
Make ifo tunatafuta mapenzi ya Mungu, na kutafuta mapenzi ya Mungu ni kuomba na kusoma neno lake.
Ivo kurondera ubugombe bw'Imana no kurondera ubugombe bw'Imana no gusenga no gusoma ijambo ry'Imana.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu nadufashe.
Jambo la nne hapa hivi
Icya
Anachunga kwetu kwamba tukue nuru ya ulimwengu.
Imana irindiriye ko tuba umuco w'isi.
Tukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, watusomee.
Matayo 5:14.
Mathayo.
5:14 aravuga ati: muri umuco w'isi, igisagara cubatswe ku mpinga y'umusozi ntigishobora guhishwa. Amen.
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 Hakuna mtu Biblia Kiswahili.
Ninyi ni mwanga wa ulimwengu.
Amen.
Mji uliojengwa juu ya mlima hauwezi kufichika. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yesu nashimwe.
Biblia inasema kwamba shie tuko nuru ya ulimwengu.
Turi umuco w'isi.
Sasa ukiangalia kazi ya nuru
Uravye igikorwa cy'umuco ni ukuboneshereza, ni ukwerekana inzira, ni ukuvuka umwiza.
ni kuangaza, ni kuonesha njia, ni kufunika giza. Hata usiku iko yapata gani, hata unawasha torche ya telefoni ya tololini, bataiona batasema tu mwangaza iko kule tu.
Naho hoba ijoro ry'umuzitane, naho wokwatsa telefone ya tororiro, bazoyibona bavuga atari hariyo umuco.
Sasa njoo mfano tunapaswa kuwa nayo ile.
Ako niko tugeza kugira.
Ifo tunaéclairer dunia.
Ni ngombwa tutange umuco mu isi,
Njoo pale kwa tulianzia, hapana dunia njoo tuoneshe kutaenda.
ako isi twereka aho tuja,
Lakini sio ndio tunaonesha dunia benye inapaswa kuendea.
ariko twebwe twereke isi ingene ishobora kugenda.
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu nadufashe.
Hapana kila mitindo inakuya.
Apana ibintu byose bije.
Wewe uko Mkristo unaisha ingia mo deja.
Wowe uri umukristo wamaze kubijamwo.
Kuko kitu ilikuwa kutangaza hapa dernièrement.
Hariho ibintu byaciye ko
Keno biko na viungo asili ya bagaso.
ngo bariko bari
Ndio ilikuwa nakutana kila mtu kabisa anavala ile makama ndio mipipi na mepe.
wasanga abantu bose biyambitse imipira n'ibishwashwa.
Sie kama Bakristo bila tuwezi biga vile.
Nka twebwe abakristo twebwe ntitwobijamwo.
Tunajua kama dawa ni moja tu.
Tuzi umuti ko ari umwe, ni Yesu wenyine.
Ni Yesu. Juu nikiangalia ile kitu haiko épidémie, haiko magonjwa, ni mapepo.
Ndavye kirya kintu ntabwo ari kiza, ntabwo ari indwara, ni n'amadayimoni.
Sasa jina tu yenye mapepo yanaogopaka ni jina ya Yesu.
Izina amadayimoni atinya ni irya Yesu gusa.
Ukishatia ile mapepo ile kumkono yako, hakuna tofauti kati ya wewe na mtu mwenye kubafumu.
Ushinze bijya bipeshe ku maboko, nta tandukaniro ryawe n'uwagiye mu bapfumu.
Ile vitu ni mapepo na dawa ya mapepo ni Yesu tu.
Hirya n'amadayimoni n'umuti w'amadayimoni ni Yesu wenyine.
Haiko kila kitu inakuja kumoja na tunaiga.
Ntabwo ari ikintu cyose kije mu isi ngo tukigane tugaca tukijamwo.
Kila kitu inatulishaendea yeko. Lakini tunapaswa kutafuta mapenzi ya Mungu ni gani?
Dutegereza kurondera ubugombe bw'Imana n'ubuhe.
Mungu anataka tufanye nini?
Imana ishaka dukora iki?
Mwa hii situation niko na Mungu anachunga kwangu nini?
Muri ibi bihe ndiko ndabamwo, Imana irindiriye ko iki?
Amen.
Amen.
Leo nilikuwa penda tu nikwambie kama Mungu uko mdunia,
Imana uyu munsi nashaka kukubwira yuko uri mu isi.
sijue njia zoshaendea, lakini nakumbusha tu kwamba kuko vya Mungu iko na kuchunga, kuko mission Mungu alikupatia.
Sinzi ibyo umaze gucamo, ariko ndakwibutsa yuko hari ibyo Imana iriko irakurindirirako, hariho misiyo Imana yaguhaye.
Na ya kwanza, Mungu hapendi uige mtindo wa dunia hii.
Icya mbere, Imana ntishaka ko wigana iyi si,
Anachunga ubadilike kiukweli.
arindiriye ko uhinduka by'ukuri.
Ewa, unajiita Mkristo kwa Mkristo kweli.
Witwa ko uri umukristo w'umukristo by'ukuri, uri amazi b'amazi, uri umuriro umuriro, uri ubukanye ubukanye, apana ukuguru kumwe mu ishengero ukundi kuri hanze.
Uko maji kwa maji. Uko moto uko moto. Kwa baridi kwa baridi. Hapana wewe ule mgulu mwa mkanisa na ingine uko nje. Unatoka hapa hivi kanisa kwenye unaenda unapitia hatupajui.
Ukava ngaha mu ishengero, iyo ugiye guca ntaho tuzi.
Ingine Mungu anatafuta kwamba tutafute mapenzi yake.
Imana ishaka ko turondera ubugombe bwayo,
Na ingine tukue nuru ya dunia hii.
hama tube umuco w'iyi si.
Tukifanya ile mambo yote utakuwa témoignage ku entourage yako yote.
Nitwagira ivyo byose, uzoba aho ubaye hose,
Utatémoigner jina ya Yesu mzuri,
uzoba uriko uraranga izina rya Yesu neza, uzorijana neza
utaipeleka mzuri vile gisi anachunga bikuwe.
nka kurya arindiriye ko biba.
Na ile mabinti yote tunaona ile nyamana sai, baraka, miujiza haiwezi kuwa hata besoin ile.
Ibindi ubona ko ari iby'agaciro ubu, imigisha, ibitangaza, ntabwo ari iby'akamaro.
Juu Mungu anajua kama uko nayo besoin.
Imana irazi ko ubikeneye, ntibikenewe ko urinda kwiga.
Haina maana muombe hayo tena. Wewe ukishakuwa tu mapenzi yake, mtu wengine vitu vitakuya tu.
Wewe niwaje mu bugombe bw'Imana, hari ibindi bizoza.
Unajua Biblia inasema kwamba taifa inapotea juu ya kukosa maarifa.
Ihanga ritakaye kubera kubura ubwenge.
Kuko vitu na uko unafanya ni juu haujui mtu mweuko naye muwewe.
Hari ibintu ukora ni uko utazi umuntu uri kumwe nawe muri wewe.
Wewe tushaingia mkifungo ya kwenda omba Mungu akupatie 10,000 francs.
Wowe ukaja mu gifungo Imana iguha ibihumbi 10, uko no gusuzugura Imana iri wowe ukora ubugombe bw'Imana bwaba mu buto buto.
Ile ni kudharau Mungu mweko muwewe. Kama unafanya tu mapenzi ya Mungu, ule ni mabitu kidogo sana. Amen. Juu baba yetu yuko anajua kama tunahitaji.
Amen. Kuko Data wo mu ijuru azi ko tubikeneye.
Basi nipenda nikumbushe maneno leo.
Nashaka ndakwibutsa ayo majambo, ndazi ko Mwami Yesu kugufasha.
Naamini kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.
Iri jambo rigume muri mwebwe no muri twebwe. Amen.
Asifiwe.
Yesu nashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Mhubiri wetu anatufundisha mzuri sana.
Umuvugabutumwa wacu atwigishije neza
Anasema aseme sie tuko chumvi ya ulimwengu.
ngo twebwe turi umunyu w'isi.
Aseme chumvi walikuwa wanaipakala kunyama juu igarde nyama 2 à 3 jours.
Umunyu bayisiga ku nyama kugira ishobore kumara igihe.
Na vile vile Sie tuko tena nuru ya ulimwengu.
Nuko Twebwe natwe turi umuco w'isi, je nawe turi umuco w'isi.
Mie na wewe tuko nuru ya ulimwengu. Hata tala wala buji ukiwasha utie chini ya kitanda itaonyesha mwangaza.
Ibuji nibashira munsi y'igitanda ntizobonesha.
Cela veut dire quoi? Tuko censé tuéclairer monde.
Ni ngombwa rero tugire tuboneshereze isi.
Sie tusiige dunia lakini bao ndio watuige.
Isi nitwige.
Magharibi ya leo niko na besoin ya watu wenye wataéclairer dunia.
Dukeneye uyu mugoroba abantu bagiye kuboneshereza isi.
Niko na besoin ya watu wenye watakuwa chumvi ya ulimwengu.
Dukeneye abantu bagiye kuba umuco w'isi.
Niko na besoin ya watu. Tunaona Mungu iko na besoin ya watu wa akili.
Imana ikeneye abantu b'ubwenge, na shetani akeneye abantu b'ubwenge.
Shetani naye iko na besoin ya watu wa akili. Hapa tu kia kama hii alisema hapo ya kubebana vitu mwa hivi.
Nk'uwo nka bijya bivuze byo gutwara ibintu, abajene benshi barabyambaye.
Bajene wa mingi walivaa. Kitu moja nilijiuliza, eski hapa ni watu ya Mungu kweli wanamwaminia Mungu mwenye wanajua ama mwenye wanaaminia Mungu mwenye hawajui?
Naribajije abantu n'ab'Imana barizigira abana Imana canke bizera Imana batazi.
Amen, amen. Na journée leo tujikaze sana.
Amen. Umugoroba w'uno munsi twinanate, je nawe twinanate
Tujikaze sana mimi na wewe. Maabudu yetu ya leo tuoneshe kweli kama tunampenda Mungu kwa kweli.
uguhimbaza kwacu k'uyu munsi, twerekane by'ukuri ko dukunda Imana, duhimbaze Imana gushika naho umuntu arengana hanze avuga ati by'ukuri ngaha hariho abantu bazi guhimbaza Imana.
Tumwabudu Mungu mpaka mmoja pita pale nje aseme kweli hapa kuko watu wanajua kumwabudu Mungu. Akasema tena hivi, huyu mtumishi aseme mu dunia kuna kuwaka, acha niseme kuna kuwaka aina mbili.
Aravuga kandi ati mu isi hariho uburyo bubiri.
Kama uko Mkristo, uko na vitu mbili mbele yako.
Nimba uri umukristo hari ibintu bibiri imbere yawe, ugendana nande?
Unatembea kwanza na nani? Unajua ukikuwa na rafiki mpagani, kama uko nuru ya ulimwengu,
Uri ufise umugenzi w'umupagani n'umuco w'isi,
wewe njoo uko censé kumbadilisha ule mtu.
ni wewe utegereza kumuhindura, ako we aguhindura nimba wiyizi.
Hapana ule mtu yeye kubadilisha kama unajijua. Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Tunataka tutoe sadaka.
Tugira dutange amashikano, tugira dutange amashikanwa.
Tunataka tutoe sadaka, tutasikia tutilie kitunga pale.
Turasabye dushire igiseke ngaho n'abaruwajere babe barava mu ntebe baduga
Na wale wanje watakuwa wanapita hapa mbele. Wanatusaidia na nyimbo.
badufasha n'indirimbo na kurya tuzoba turiko turatanga amashikanwa.
Na kisha tutakuwa tunatoa sadaka.
Jina lako Bwana tunasema tena asante. Tunakukabidhi kipindi hiki cha sifa na maabudu sasa mikononi mwako.
Acha tuungane na malaika Bwana ili tukurudishie sifa, shukrani na heshima kwa jioni ya leo. Kuna mambo mengi ambayo umefanya kwa maisha yetu ambayo akili zetu hazingeliweza, familia zetu ziko incapable. Baba yangu, nos diplômes ne pouvaient rien, lakini wewe unaweza. Ndio maana tunakuthamini, tunakutumaini na tunakuamini kwa jioni ya leo. Acha tupatie moyo wa maabudu upasavyo Bwana, ili utukufu ukurudilie. Kibweta cha sadaka mikononi mwako tunakabidhi. Yeyote yule ambaye amenyoosha mkono ushughulikie maisha yake, na yeyote yule ukufanikisha Bwana, kwa sababu ni wewe unapana mkate na unapana mbegu, vivyo hivyo umshughulikie vivyo hivyo Bwana majeshi, ili siku nyingine afanye sawasawa na aliyo mapenzi yako. Tunalibariki jina lako, ni katika jina la Mtakatifu Yesu Kristo tunaomba hivi, amen.
Akapita. Bulangi alitokea na akapita. Wewe tu Bwana, ni wewe tu Baba uliyekufa ukafufuka na leo uko mzima. Tunakutangaza Bwana ya kwamba upo. Yesu upo, Yesu upo, unakaa ndani yetu Bwana. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunashuka ili wewe uinuke Bwana kwenye maisha yetu, tunashuka ili wewe uinuke Mwokozi. Inuka Bwana, inuka Yesu, Yawe, Yawe, Yawe. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Tunakuchapia vigelegele kwa sababu unastahili, kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Tunasema tena Mungu awabariki.
Navuze kandi Imana ibahezagire.
Amen.
Amen.
Tunashukuru sana kwa vijana wetu.
Turashimye cyane urwaruka rwacu.
Biblia inasema kitabu cha Yoeli,
Yoweli aravuga ati iminsi ya nyuma nzosuka mpwemu wanje ku bari n'umubiri bose.
siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili. Asi vijana wenu
Misore yanyu
wataona maono.
bazokwerekwa.
Tunahitaji kanisa ambao vijana watasimama na injili ya mwisho.
Turakeneye ishengero aho urwaruka ruzohaguruka n'ubutumwa bwiza bw'iminsi y'iherezo.
Ndio maana kijana amesema leo
Nicyo gituma urwaruka rwavuze ruti ntidushushanywe n'iby'iki gihe.
tusifananishwe na namna ya hii dunia. Watu wa dunia wana jinsi wanavyofanana.
Abantu b'isi bafise uko basa, ubabonye uca ubona ko ari ab'isi.
Ukiwaona unajua ni wa dunia. Usishangae leo makanisani tuna vijana ambao wana dread kwenye kichwa, lakini wanaimba kanisani.
Ntuze utangare mu ishengero hariho urwaruka, abantu bafite amadrede ku mitwe ariko bakaririmba mu ishengero,
Ni kujifananisha
baba bishushanije
na dunia ya sasa.
n'isi y'iki gihe.
Mwimbaji mmoja aliimba akasema, dunia ya sasa imeharibika.
Umuririmbyi umwe yaririmbye ati isi y'iki gihe yarononekaye.
Haleluya!
Amen.
Maana dalili zote alizosema Yesu
Ibimenyetso byose Yesu yavuze byaramaze kugaragara.
zimeonekana wazi. Amen.
Amen.
Geukia mwenza kumwambia uko nuru ya ulimwengu.
Hindukira mugenzi amubwira turi umuco w'isi.
Sikia nikwambie kitu kimoja kinafanyika leo.
Umviriza ndakubwira ikintu kimwe cyakoretse uyu munsi.
Amesema mambo mawili makubwa,
Yavuze ibintu bibiri bikomeye cyangwa mvuge bitatu.
au niseme matatu. Cha kwanza amesema sisi ni nuru ya ulimwengu.
Icya mbere yavuze, twebwe turi umuco w'isi.
Amen.
Amen.
Nuru haiwezi kufichama.
Umuco ntuwinyegeza.
Hata uwe kwenye giza namna gani,
Nawe wowe uri mu mwiza w'ubusitani uraza kuboneka gusa.
utaangaza tu. Haleluya.
Amen.
Maana uliitwa kuangaza.
Kuko wahamagariwe kugira ngo
Acha uanze angaza kwa jina la Yesu.
reka utangure kuboneshereza mu izina rya Yesu.
Nasema uangaze kwa jina la Yesu.
Uboneshereze mu izina rya Yesu.
Bwana aondoe kila giza juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
Imana ikureho umwiza wose mu buzima bwawe.
Kwenye kazi yako uangaze kwa jina la Yesu.
Mu kazi kawe ugende usayangane,
Kwenye familia uangaze kwa jina la Yesu.
ugende usayangane mu izina rya Yesu.
Tunataka tuangaze milango kwa jina la Yesu.
Dushaka tuboneshereze imirango mu izina rya Yesu, kuko twahamagariwe kuboneshereza.
Maana tumeitwa kuangaza sisi. Hata kama mtu akitaka kufunika usiangaze, kwa sababu uko mwangaza, utapenya na utaangaza tu.
Naho umuntu yashaka kugira ngo agufuke ntuboneshereze, kubera yuko uri umuco utegerezwa kuboneshereza kugira ngo uboneke.
Haleluya.
Haleluya, amen, amena.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata mtu akiongea mabaya juu yako,
Naho umuntu yavuga bibi kuri wewe,
inaweza enda haraka ile mabaya
birashobora kunyaruka ibyo bibi n'abantu bakabyizera,
na watu wakaiamini, lakini wakati Mungu atafanya uangaza,
ariko Imana ntiyaboneshereza kwa kuri kwawe kuzoboneshereza.
ile kweli yako itaangaza. Ndio maana Biblia inasema hivi, nayo nuru ilipong'aa kwenye giza,
Nico gituma biri ngo igihe umuco ugiye mu mwiza, umwiza ntiwigeze unesha.
nayo giza haikushinda nuru. Kama wewe ni nuru, hauwezi shindwa.
Nimba wowe uri umuco ntushobora kunanirwa.
Hata ukipenya kwenye giza, ni lazima utaangaza.
Nawe wagenda mu mwiza ni ngombwa uboneshereze.
Haleluya.
Amen.
Amesema jambo lingine, sisi ni chumvi.
Yavuze ikindi, twebwe turi umunyu.
Kuna kitu kinanishangaza leo, na Manabii wa sasa,
Hari ikintu kintangaje uyu munsi, N'abavugishwa b'iki gihe,
kila mtu ana chumvi ndani ya nyumba.
umuntu wese afise umunyu mu nzu, arwaye mu mutwe aca ashira umunyu mu mazi, yihanagura mu gutyo.
Akigonjwa kichwa anatia chumvi mumai, aseme ile chumvi inisaidia.
Urya munyu wamfashije. Oya,
Imesema watu wangu wanaangamizwa
abantu banje batakaye kubwo kubura ubwenge.
kwa kukosa maarifa. Tia chumvi mchakula ukule.
Shira umunyu mu ndya ufungure.
Chumvi ambayo inaweza ikaponya magonjwa ndani yako.
Umunyu ushobora gukiza indwara, wa munyu ni Yesu Kristo.
Hiyo chumvi ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya!
Amen, amen.
Hiyo chumvi ni Kristo Yesu.
Uwo munyu ni Kristo Yesu.
Uwezo tulio nao hauko ndani ya chumvi ya sokoni, uko ndani ya chumvi Kristo Yesu.
Ubushobozi dufise ntabwo buri mu munyu ngo ukize, buri mu munyu Kristo Yesu.
Haleluya!
Amen.
Nataka Mungu akufanye kuwa chumvi.
Nshaka Imana ikugira umunyu,
Nasema Mungu akufanye kuwa chumvi.
Imana ikugira umunyu ahantu hose ushitse ubusose, abantu bakwifuze nta mu kazi ushitse.
Popote utapita uwe na ladha. Watu bakuambie, hata mkazi ukifika, ona kazi ya chumvi ni mtu mwenye alikuwa amepoteza usamani.
Igikorwa cy'umunyu, umuntu yari yatakaje agaciro, umunyu userutse uca umuha agaciro.
Chumvi ikitokea inampatiaka usamani. Kinachopatia chakula utamu haiko tomate ya mafuta, kinachopatia chakula utamu ni chumvi.
Igituma indya ziryoha ntabwo ari itomati n'amavuta, igituma indya ziryoha ni umunyu.
Haleluya!
Amen.
Acha Yesu aingie kwenye maisha yako kama chumvi kwa jina la Yesu,
Reka Yesu yinjire mu buzima bwawe nk'umunyu mu izina rya Yesu, aguha agaciro.
akupe samani. Cha mwisho amemalizia ni hiki: tuwe na wokovu kamili.
Icya nyuma yavuze ni iki? Tugire agakiza gashitse.
Wapendwa, hiki ni kitu kimetushinda.
Bakundwa, iki kintu cyatunaniye.
Sisi wachungaji tunawaza kama tukikuwa wachungaji basi tunamaliza.
Abo twebwe abungere twibaza yuko tubaye abungere tuba duhejeje. Oya,
Mbinguni kutaingia wachungaji.
erega mu ijuru ntihazoja abungere.
Kutaingia mtu sawa Kristo.
Hazokwinjira umuntu asa na Kristo, hazokwinjira abakristo.
Kutaingia wa Kristo ni wale ambao Yesu atakuja kuchukua.
Abo nibo Yesu azoza gutora.
Yesu anasema wachungaji mko wapi?
Ntazobaza ngo abungere murihe?
Sasa kumbe mchungaji na unabii wenye uko nao na uinjilisti wenye uko nao usikufanye ushindwe kufanya mapenzi ya Mungu.
Kumva ubwungere n'ubuvugisha ufise n'ubuvugabutumwa ufise ntibuzotume ureka gukora ubugombe bw'Imana.
Fanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Kora ubugombe bw'Imana, nkora ubugombe bw'Imana kugira ngo ejo tuzohagarara imbere y'intebe y'imanza.
Nifanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Maana kesho tutasema mbele ya kiti cha enzi. Mathayo 24 inasema hivi.
Matayo 24 aravuga ati, 25 aravuga ati,
25 inasema hivi. Aseme alitutenganisha kama kondoo na mbuzi.
yagutandukanije nk'impene n'intama.
Mbuzi watakuwa kwenye mkono wa kushoto na kondoo kwenye mkono wa kuume.
Impene zizoja mu kubamfu n'intama mu kuryo.
Hata tukifika mbinguni, hiyo siku naipenda.
Nitwashika mu ijuru, uwo munsi ndawukunda,
Ndio siku nitapata valere mbele ya malaika.
uwo munsi niwo nzogira agaciro imbere y'amahanga.
Hiyo siku malaika watauliza, hawa ni wanani?
Uwo munsi abamarayika bazobazanya, aba ni bande?
Mwenye atawajibia iko Mikaeli, atawajibia iko Gabrieli, lakini Kristo peke yake atakamata nafasi ya kutujibia.
Uwuzaba yishura si Mikayeli, si Gaburiyeli, ariko Kristo wenyene azofata umwanya wo kwishura.
Atasema hawa ni wale walioshinda dhiki ya dunia.
Aba ni ba bandi banesheje ibyaha bya isi, cy'agatahura yuko mu isi hari ibigeragezo, ni ngombwa twihanganire.
Nikaelewa ya kwamba duniani kuna dhiki, ni lazima tujipe moyo. Haleluya!
Amena.
Biblia inasema ya kwamba tutapanguzwa machozi, kwamba tukilia leo, ipo siku hatutalia tena, maana kuna mkono mmoja, ni mkono wa Kristo kupanguza machozi.
Bibiliya ivuga yuko tuzohanagurwa amaso, kumbe nitwarira ubu, ni ngombwa mw'ijuru ntituzorira, hari ukuboko kumwe, ukuboko kwa Kristo kuzoduhanagura amarira.
Haleluya! Ndio maana ukilia leo, lia tu sana, maana kuna mtu ambaye anakungojea.
Amena. Nicyo gituma niwarira umunsi, rira rwose, hari umuntu akurindiriye azoguhanagura amosozi.
Panguza machozi ya tabu tuliolia.
Ibi byo twarize, abantu bagusotora bakakuyaga uko utari, ukarira.
Watu wanakuchokonoa, wanakuongea jinsi ya huko, unatoa machozi. Ipo siku haya machozi yatakaushwa.
Hariyo umunsi aya maso azohanagurwa.
Mwimbaji anasema mzuri, sema tumengoja parapanda ilie.
Umuririmbyi aravuga, turarindiriye inzamba ivuge.
Haleluya!
Amen.
Parapanda inakuja kulia, wapendwa.
Turarindiriye inzamba igiye kuvuga.
Tunayoyaona duniani, mbinguni hayatakuwepo tena.
Ibyo turiko turabona mu isi, mu ijuru ntibizoba biriyo.
Mbinguni hakuna madroni.
Mu ijuru nta madrone ariyo, mu ijuru nta madrone ariyo.
Mbinguni hakuna madroni. Mbinguni kuna usalama wa Kristo.
Mu ijuru hari umusaraba wa Kristo.
Mungu atubariki sana.
Imana iduhezagire cyane.
Nasema tena Mungu atubariki sana.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Sema tena Mungu atubariki sana.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Sema tena Mungu atubariki sana.
Ndavuze kandi Imana iduhezagire.
Ambia mwenzako usipoteze rendezvous.
Bwira mugenzi wawe, ntuze utakaze rendez-vous.
Poteza kwenda Marekani.
Utakaza kuja muri Amerika, takaza kuja muri Canada, ariko mu ijuru ntuzubitakaze.
Poteza kwenda Kanada. Lakini mbinguni usipoteze kwenda. Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Imana iduhezagire cyane.
Tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.
Ikirangwa cya mbere, Yesu ni umwami.
Nasema tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.
Ndavuze ni ikirangwa cya mbere, Yesu Kristo ni umwami.
Tangazo la pili, kesho hatuna maombi.
Ikirangwa cya kabiri, ejo nta masengesho dufise.
Biblia inasema tulie na wanaolia.
Bibiliya iravuga turirane n'abariko bararira.
Tuna kijana wetu Polepole
Turafise umusore wacu Polepole
amepoteza baba yake mzazi.
yabuze se w'uwamubyara.
Amen.
Amen.
Na watazika kesho.
Kandi bazohamba ejo.
Tunasi ni kijana mwenzenu
Turinginze, ni umusore mugenzi wanyu
na ni mshirika mwenzetu.
kandi n'umuntu yinjira ngaha mw'ishengero.
Saa 2 kamili tunakuwa pale kwao.
Isaha 2 zuzuye tuzoba turi hajya iwabo, aho muri Songa ku gicenda, inyuma ya Hotel Debora, inyuma hajya ikiziga bazokizana hajya, tuzosezerera hajya.
Kwao hapa Msonga barabara ya 9. Nyuma ya Hotel Deborah. Ndio Hotel Deborah. Nyuma pale. Maiti wataleta pale. Tutaagia pale. Kama utakuwa hauna nauli ya kwenda mbali, njoo pale tukuone.
Nimba uzoba atakigufise y'ukugenda impanda, uze hajya tukubone.
Unaweza rudilia hata pale, hakuna shida.
Urashobora kugarukira hajya nta ngorane, ariko washitse hajya, niwaronka iyo tike tuzojana ku mpanda.
Lakini bora umefika pale. Na ukifanikiwa kupata nauli, tunaenda mbali. Amen.
Amen.
Na Jumapili ibada yetu inaanza saa 2:30.
No kwa Mungu iteraniro ryacu ritangura saa 2:30.
Watumishi, mashemasi, wachungaji, waimbaji, tunaanza maombi mpaka saa 3.
Abakozi, aba protocole, abungere, abaririmbyi, tuzotangura amasengesho gushika saa 3.
Saa 3 kamili waimbaji wanapanda kwenye podium,
Saa 3 zuzuye abaririmbyi bagaca baza ngaha, bagaca batangura guhimbaza.
wanaanza kusifu. Saa 3:15 msimamizi anasimama, ibada inakuwa inaanza.
Isaha 3:15 umuhagarikizi abahagurutse, iteraniro rikaba ritanguye.
Tunakusihi mpendwa, karibu sana kwenye ibada ya Jumapili, na ualike mtu mwingine.
Turakwinginze gukundwa, kaze kwa Mungu kandi uzuhe ikaze uwundi.
Tuko na ibada njema, tuko na mhubiri mzuri, mhubiri mzuri sana ambaye Mungu ametupatia kwa wiki hii.
Dufise iteraniro ryiza, dufise umuvugabutumwa mwiza, umuvugabutumwa mwiza cyane Imana yaduhaye muri indwi yose.
Tunakukaribisha, njoo usikie mhubiri wetu.
Turakubahaye kaze nawe uze umwumve.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Ni mhubiri iko tu, lakini hawajawahi kumsikia hata siku moja.
Ni umuvugabutumwa ari ngaha nyene, ariko nturigere umwumva.
Dimanche utamsikia.
Kuwa Mungu uzomwumva.
Karibu sana na Mungu akubariki.
Kaze cyane, n'Imana iguhezagire.
Amen.
Amen.
Matangazo mengine kuhusu wiki inakuja
Ayandi matangazo ku byerekeye indwiza tuzoyumva.
tutayatangaza. Sasa kama itakuwa ni wiki ya mwisho
Azoba ari indwi ya nyuma yo kurangiza ukwezi.
ya kumalizia mwezi. Tunaanza na maombi, tunamaliza na maombi.
Dutangura n'amasengesho, tugaca duheza n'amasengesho.
Haleluya. Kwa hiyo mengine tutatangaza kesho kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Ibindi tuzobirangisha ejo kubw'ubwiza bw'Imana.
Tusimame tumsikie ndugu Rodrigue
Tuvyaguruke hama twumvirize mwene data Rodrigue agiye kurangiza n'amasengesho.
atafunga ibada kwa maombi. Karibu.
Kaze.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa upendo wako, tunasema asante kwa fadhili zako ambao uliona vyema kwenye ramani yako ya jioni ya leo tukusanyike namna hii tulivyo. Tunakushukuru na kulibariki jina lako kwa neema hii. Acha niseme asante kuanzia Bwana kwa msimamizi wa mkutano, kwa mhubiri, kwa waimbaji, wapiga vinanda na wote ambao wamekutanika jioni ya leo. Bwana, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa nuru yako, tunakushukuru kwa neno la leo. Utuvike nguvu kupitia neno lako Bwana, tuwe nuru ya kweli, tuwe chumvi ya kweli. Dunia isitutawale, bali sisi tutawale dunia chini ya uongozi wako Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, tazama tunataka ondoka. Bwana, uwe pamoja nasi Bwana, kipindi hicho cha kesho, ona maafa yanavyo Bwana shahiri dunia nzima, hasa nchi ya Burundi. Bwana, ulinde msafara wote wa kesho, ulindwe na wewe Bwana, maana Bwana kuna ushuhuda usiokuwa vizuri, hasa katika hali za kuzika, lakini tulindwe na wewe, tuzingirwe na damu yako Bwana Yesu, tuonekanie. Tunataka achana kimwili, lakini kupitia Roho wako Mtakatifu tuzidi kuunganishwa na wewe, tuzidi kutawaliwa na wewe. Usiku wa leo tulindwe na wewe. Linda familia zetu, linda watoto wetu, hata kanisa lako Bwana uzidi kulisimamia. Tunakushukuru maana wewe ni mwema. Afya tele tokayo kwako Izidi kutawala mishipa ya damu na maji kwa walio wagonjwa ndani ya kanisa hili. Tunakushukuru maana wewe ni mwema. Pendo lako Bwana, ushirika wa damu ya Yesu Kristo, nguvu za Roho wako Bwana ambao zinatufanya tusimame sawa sawa na upendo wako Yesu, tufiche ndani ya damu yako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mungu atubariki.
Imana iduhezagire.
Tuende na amani ya Kristo.
Tugende n'amahoro ya